Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania yaeleza kukamilika kwa maandalizi ya uchaguzi ikiwa imebaki siku moja za kupiga kura. Mazungumzo kati ya Ethiopia, Sudan na Misri kuhusu bwawa kubwa lililojengwa Ethiopia la kufua umeme yatarajiwa kuanza tena kesho. Wakati baraza la Seneti hapa Marekani wiki hii latarajiwa kumthibitisha mteule wa Rais Donald Trump katika mahakama ya juu, macho yote yaelekezwa katika kampeni za urais. Hujambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha Jumatatu hii tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Twende pamoja katika matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa ambayo ama kwa hakika ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu ndio hivyo tena inaanza kuwadia nchini Tanzania, ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo imeeleza kukamilika kwa sehemu kubwa ya maandalizi ya uchaguzi huo, ikiwemo usambazaji wa vifaa vinavyotumika katika uchaguzi kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini hata hivyo, wakati hayo yakiendelea, baadhi ya vyama vya upinzani vimelalamikia kuwepo vituo hewa vya kupigia kura. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa za uchaguzi nchini Tanzania yuko tayari kabisa kutuarifu.
Kesho kutwa Jumatano, Watanzania watapiga kura kuwachagua viongozi mbalimbali katika kada za rais, wabunge na madiwani. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, maandalizi kuelekea siku hiyo yamekamilika.
Wasimamizi wa uchaguzi kwenye hizo ngazi za majimbo watusaidie, kama vile ambavyo tume huku taifa imeshavishusha, basi na wao watumie siku ya leo, kesho na kesho kutwa kuvifikisha kwenye vituo kusudi kusije kawepo na ile changamoto ya kuchelewesha vifaa. Kwa hiyo napenda kuhakikishia kama mambo yatakwenda kama yalivyopangiliwa na watu kufuata maelekezo kama walivyoelekezwa, hatutakuwa na changamoto ya vituo vya kupiga kura kuchelewa kufunguliwa saa 1.
Kampeni za lala salama zimeshika hatamu ambapo wagombea wa kiti cha urais wa vyama shindani vya CCM na Chadema wamefanya kampeni zao katika mikoa ya Manyara na Ruvuma. Rais John Magufuli akiomba ridhaa kukamilisha aliyoyaacha, huku Tundu Lissu akiomba ridhaa kuiongoza Tanzania ili kutatua kero za muda mrefu ikiwemo ya maji.
Ninajua hayajaisha, ndio maana nataka niombe tena miaka 5 nimalize kabisa hii dhuluma ya rushwa katika nchi hii. Najua wapo vichwa ngumu. Mimi niliomba nafasi hii kwa ajili ya kuwa daktari wa kutumbua majipu. Nimeyatumbua ya kutosha, lakini sijachoka kutumbua. Nataka watu maskini waishi salama katika maeneo yao.
Maji shida kila mahali. Miaka 60 baada ya uhuru bado tuna shida ya maji safi na salama ya kunywa nchi nzima.
Deus Kibamba ni mchambuzi wa masuala ya siasa hapa Tanzania. Anasema wakati huu wa lala salama kuelekea katika uchaguzi mkuu ndio hasa unaweza kutoa taswira na uelekeo wa hali ya mambo na kutoa rai kwa mamlaka zinazosimamia mchakato huu.
Dakika za lala salama zinasogea, kwa hivyo nadhani kwamba kunaweza kukahitajika tume ya uchaguzi iweze kuhakikisha kwamba inadhibiti zaidi hasa vyombo vya usimamizi wa michakato hii ya kampeni. Vyombo vya usimamizi wa michakato ya kampeni viko vingi, hata polisi ni chombo cha usimamizi wa kampeni. Nafikiri muda huu ndio muda wa kutenda haki zaidi. Amani ni tunda la haki.
Wananchi wakiwa hasa ndio wafanya maamuzi, wanataka kuona mchakato wa uchaguzi ukifanyika kwa utulivu na haki, huku rai ikiwa ni kujitokeza kwa wingi kushiriki haki yao hii ya kikatiba.
Kutokana na kampeni za safari hii zimekuwa nzuri kwa wagombea, wabunge na madiwani na urais. Nina matumaini kwamba tarehe 28 Watanzania wengi wataenda kupiga kura, wengi sana. Isipokuwa tu nawaomba tume na watu wao walioweka kusimamia uchaguzi huu Wajitahidi tarehe 28 Watanzania watakapojitokeza kwa wingi wao kwenda kupiga kura, majina yao yapatikane kwenye vituo vya kupigia kura. Maana wasipofanya hivyo watasababisha Watanzania wavunjike moyo. Ni haki yao Mtanzania kupiga kura. Kwa hiyo ninaomba uchaguzi ili uwe wa huru na wa haki, majina yaonekane kwenye vituo vya kupiga kura kwa Watanzania wote waliojiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura na uchaguzi wote utakavyotokea basi tukubali na matokeo yatakayotokea, tusilete vurugu.
Tarehe 28 ya mwezi huu wa Oktoba, Watanzania takriban milioni 29 wanatarajia kupiga kura, huku kwa mara ya kwanza uchaguzi huu ukifanyika siku ya Jumatano, tofauti na awali ambapo ulikuwa ukifanyika Jumapili. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Barabara kabisa. Watanzania takriban milioni 29 wanatarajiwa kujitupa uwanjani siku ya Jumatano kupiga kura, lakini mwisho wa siku ni mtu mmoja tu atakaibuka kidedea na kuwa ndio mshindi atakayeongoza taifa hilo. Tutasubiri kuona. Lakini najua unajua Marekani nayo inajiandaa katika uchaguzi mkuu, iko katika mchakato kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba 3. Wakati baraza la Seneti hapa Marekani wiki hii huenda likamthibitisha mteule wa Rais Donald Trump katika mahakama ya juu. Mwandishi wa VOA Michelle Quinn anaripoti kuwa macho yote humu nchini yako katika wiki nzima ya kampeni za urais. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Kabla ya uchaguzi wa Marekani wa Novemba 3, Rais Donald Trump huenda akapata ushindi kupitia wa Republican katika baraza la Senate ambao wanatarajiwa kumuidhinisha Jaji Amy Coney Barrett ambaye rais alimteua kuwa jaji ajaye katika mahakama ya juu ya Marekani. Wademokrat wamepinga uteuzi huo wakisema haukutakiwa kuendelea kwa vile umefanyika karibu sana na siku ya uchaguzi. Upigaji kura katika Senate unakuja wakati makamu rais wa zamani Joe Biden, Mdemokrat, anaongoza katika ukusanyaji maoni nchi nzima katika juhudi zake za kuwa rais ajaye. Lakini kinyang'anyiro kinaonekana kuwa na ushindani mkali sana katika majimbo muhimu ambayo huenda yakaamua matokeo. Swala moja katika vichwa vya wapiga kura wengi ni majibu ya taifa kwa COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Makamu Rais Mike Pence anasema ataendelea kufanya kampeni wiki hii licha ya washauri wake wa karibu kugundulika wamepata maambukizi ya COVID-19. Swala hili limekuwa ni shida kwa Rais Trump, amesema Chris Christie, Mrepublican governor wa zamani wa New Jersey, ambaye pia aligundulika ameambukizwa virusi vya korona hivi karibuni na kulazwa hospitali.
If it looks like it's going well and it's diminishing,
Kama itaonekana kwa mambo yanakwenda vizuri na yatakwisha, utapata sifa. Kinyume na hivyo utalaumiwa. Nadhani ni swala moja zito sana kwa Donald Trump kukabiliana nalo katika kipindi cha miaka 4, na huenda likawa ndio mwamuzi kwenye uchaguzi. Tutaona.
Kampeni zote mbili zinafanya juhudi za mwisho mwisho wiki hii ili kushinda mioyo na imani ya wapiga kura ambao bado hawajaamua kama wako katika kampeni moja au nyingine. Rahm Emanuel ni Mdemokrat, meya wa zamani wa Chicago na mkuu wa zamani wa utawala wakati wa enzi ya Rais Barack Obama, anasema.
And I think that what has always been the case is
Nadhani siku zote kile ambacho kilikuwa kwa Donald Trump ni kwamba amekuwa ni nguvu yenye msukumo maalum. Wale wanamjali watajitokeza, wale wa Democrat ambao wamekasirishwa kwa miaka 4 iliyopita nao watajitokeza, na pia kuna wapiga kura wengine ambao Joe Biden alikuwa anawahitaji kushinda na wamechoshwa na miaka hii mitatu na nusu, miaka 4 wamechoshwa, hawamtaki Donald Trump katika maisha yao.
Wakati watu wanaendelea kupiga kura, taifa kwa pamoja limebana pumzi, wakiwa katika hali ya wasiwasi juu ya nani atakuwa rais ajaye wa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amewasili hii leo mjini New Delhi nchini India na kuanza ziara ya bara Asia kama juhudi za hivi karibuni kabisa za kutafuta uungwaji mkono wa washirika wake dhidi ya Beijing katika mvutano uliopo kati ya nchi hizo mbili. Pompeo akiandamana na mkewe Susan alilakiwa kwenye uwanja wa ndege wa New Delhi na maafisa wa serikali. Ziara yake nchini humo inatarajiwa kuimarisha mikakati na nchi ambayo Ina mvutano mkubwa wa kijeshi na China. Katika juhudi za Marekani kukabiliana na nguvu ya China ya kiuchumi na kijeshi inayoongezeka, Pompeo pia atazuru Sri Lanka na Maldives, nchi mbili za Bahari Hindi ambazo zinakabiliana na mzigo wa mikopo kutoka kwa China ya kuharamia miradi mikubwa ya miundombinu. Atakamilishia ziara yake nchini Indonesia ambayo pia ina mvutano wa mpaka na China kwenye bahari ya South China. Serikali ya China imesema kwamba inayawekea vikwazo makampuni ya kandarasi za kijeshi ya Marekani yakiwa ni pamoja na Boeing na Lockheed Martin kwa kuiuzia silaha hasimu wake Taiwan, hatua ambayo inaongeza mvutano kati ya Washington na Beijing. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema kwamba kampuni ya Raytheon Technologies pamoja na Wamarekani wanaohusishwa na ununuzi wa silaha hizo pia wataathiriwa na hatua hiyo. Hata hivyo, msemaji huyo hakutoa maelezo ya adhabu ambayo China itatoa kwa makampuni hayo. Chama kinachotawala nchini China cha Communist Party kinadai umiliki wa Taiwan ambayo ilijitenga na China bara mnamo mwaka wa 1949 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Washington iliahidi kupunguza na hatimaye kusitisha kabisa uuzaji wa silaha kwa Taiwan mnamo miaka ya 80, lakini inaendelea kushikilia kwamba tofauti kati ya Beijing na Taiwan zitatuliwe kwa njia ya amani. Kimbunga kikubwa kinachokwenda kwa kasi kimewalazimisha maelfu ya wanavijiji kuondoka makwao wakikimbilia usalama katika mikoa ya kusini mwa mji wa Ufilipino. Kimbunga hicho kimefanya uharibifu mkubwa kwa paa za nyumba, kwa mujibu wa maafisa wa serikali. Takriban wanavijiji 25,000 wameondoka makwao na zaidi ya 20,000 wamepewa hifadhi katika shule na majengo ya serikali, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Ingawa hakukuwa na ripoti za mara moja kuhusu maafa yaliyosababishwa na kimbunga Molave, maafisa wamesema angalau mtu mmoja hajulikani aliko na watu 7 waliokolewa baada ya boti yao kuzama. Watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba kimbunga hicho kinatarajiwa kuelekea kwa bahari ya South China Sea hii leo Jumatatu. Na meli ya mafuta ya Nave Andromeda imerejea bandarini baada ya kuchukuliwa na maafisa maalum wa Uingereza kufuatia wafanyakazi wake kulazimika kujificha kutoka kwa maharamia ambao waliwatishia. Wanajeshi wa Uingereza walivamia meli hiyo kwenye bahari ya kusini mwa nchi hiyo jana Jumapili na kuwakamata washukiwa 7 kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi. Wizara hiyo imesema kwamba uchunguzi unaendelea kufuatia tukio hilo.
Naam, tuangalie taarifa nyingine ambapo zinaeleza kuwa mazungumzo kati ya Ethiopia, Sudan na Misri kuhusu bwawa kubwa la maji lililojengwa kwenye mto Blue Nile nchini Ethiopia yamepangwa kuanza tena kesho Jumanne baada ya kusitishwa kwa wiki kadhaa. Taarifa kutoka kwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, imesema kuwa kurejewa tena kwa mazungumzo hayo ni ishara kuwa washikadau wote wana imani nayo. Mradi huo uliogharimu Ethiopia dola bilioni 4.6 za Kimarekani na uliopewa jina la Grand Renaissance unalenga kutoa umeme kwa mamilioni ya wakazi wake. Hata hivyo, Misri na Sudan ambao wanategemea maji ya mto Nile wanahofia kuwa mradi huo huenda ukawaathiri. Na Israel inatuma ngano yenye thamani ya dola milioni 5 kwa rafiki yake mpya Sudan. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Sudan inajiandaa kurekebisha uhusiano wake na Israel, hatua ya karibuni kabisa katika nchi hizo za Kiarabu. Taarifa iliyotolewa wiki iliyopita imesema ujumbe wa nchi hizo mbili utakutana katika wiki chache zijazo. Sudan inakabiliwa na mzozo mkubwa wa chakula. Rais wa Marekani Donald Trump amechukua hatua ya kuiondoa Sudan kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi katika nchi hiyo ambayo iko katika kipindi cha mpito kutoka utawala wa kijeshi wa kiongozi wake wa zamani Omar al-Bashir. Baada ya mapumziko tutarejea na tutakuarifu habari mbalimbali zinazojikita katika pembe yote ulimwenguni. Usiondoke kando ya televisheni yako, na kumbuka leo ni siku ya Jumatatu, tunazo makala za michezo, na basi Idi Ligongo atakuwa hapa kutupasha yale yaliyojiri katika ukurasa wa michezo.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuendelee na taarifa nyingine ambapo taifa la Guinea linajitayarisha kushuhudia ghasia zaidi baada ya uchaguzi mkuu kufuatia tangazo la Tume ya Taifa kuthibitisha matokeo ya awali mwishoni mwa wiki yanayompatia ushindi Rais Alpha Conde kutawala kwa muhula wa tatu. Mwandishi wa Sauti ya Amerika mjini Conakry, Marco Simoncelli, ametuandalia ripoti inayosomwa hapa na Abdushakur Aboud. Hebu tuitazame.
Conformément à l'article 41.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza kwamba Rais Alpha Conde mwenye umri wa miaka 82 amepata ushindi wa asilimia 59 za kura dhidi ya mpinzani wake Cellou Diallo aliyepata asilimia 33. Matokeo hayo hivi sasa yanabidi kuidhinishwa na mahakama ya katiba baada ya Rais Conde kubadili katiba licha ya upinzani ili kugombania mhula wa tatu. Hata kabla ya matokeo kutangazwa, kiongozi wa upinzani Cellou Diallo alitangaza kuwepo na ubadhirifu kwenye uchaguzi na kujitangaza mshindi, akisababisha maandamano na mapambano kati ya waandamanaji na polisi. Mwanaharakati wa upinzani Mamadou Bilo Bah anasema wako tayari kwa kila kitachotokea.
Parce qu'on a compris qu'on a en face de nous un dictateur.
Tuko tayari na makini kwa sababu tulifahamu tunakabiliana na kiongozi wa kimabavu.
Psychologiquement, on est préparé. Préparé à quoi?
Hivyo tuko tayari kimawazo, tayari ya kufanya nini, kukamatwa, kushuhudia ghasia, kuuliwa.
À être arrêté, à être violenté, à être assassiné.
Ikiwa uko tayari kukabiliana na mambo haya yote, unakuwa huna woga wowote.
Donc si toi tu es prêt à tout ça, ce ne sont pas des menaces qui vont
Maisha yetu si adimu zaidi kuliko ya wale ambao wamekwisha kufa.
Wafuasi wa Conde kwa upande wao wanasema kugombania mhula wa tatu ni jambo lililoidhinishwa kisheria wakati wa kura ya maoni ya mwezi Machi. Hata hivyo, maafisa wa serikali wamewafunga wakosoaji wa kura hiyo ya maoni kama vile Omaru Sila wa kundi la kutetea katiba FNDC alizungumza kwa simu na Sauti ya Amerika akiwa jela.
Je suis en prison simplement parce que je suis opposé.
Mimi niko jela kwa sababu tu ya kupinga uamuzi wa Rais Conde kugombania muhula wa tatu, jambo linalokatazwa na katiba yetu.
Siku moja tu baada ya uchaguzi wa Oktoba 18, mapambano yalizuka kati ya maafisa wa usalama na wafuasi wa chama cha Diallo cha UDFG. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International linasema darzeni ya waandamanaji wameuliwa na kujeruhiwa mwaka huu kutokana na ghasia zinazohusiana na uchaguzi, lakini hakuna yeyote aliyewajibishwa. Mchambuzi wa Human Rights Watch Mohamed Bari anasema licha ya mauaji hayo hakuna afisa usalama aliyeshtakiwa.
Et jusqu'à présent, le pays vit dans l'impunité.
Hadi hivi sasa nchi inaendelea chini ya hali ya kutomwajibisha mtu yeyote, jambo linalolaaniwa na kila mtu. Sisi wanaharakati wa haki za binadamu tunalaani jambo hili, wanasiasa wanalaani pia, lakini hadi hivi sasa hakuna uchunguzi uliofanywa.
Basi wakati hakuna upande wowote wa kisiasa huko Guinea utakaokubali kubadili msimamo wake, hivyo maafisa wa usalama wanajitayarisha kwa ghasia zaidi baada ya matokeo rasmi kutangazwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na jopo la mahakama lililoundwa kufanya uchunguzi kufuatia tuhuma za unyanyasaji na ukatili wa polisi kwenye mji mkubwa wa kibiashara wa Lagos nchini Nigeria limeanza kufanya kazi yake leo. Jopo hili ni moja ya madai ya waandamanaji ambao wanataka maafisa wa polisi wanaoshutumiwa kufanya vitendo hivyo kuwajibishwa. Pia wanataka waathiriwa kutokana na ukatili wa polisi au ndugu zao kulipwa fidia na serikali. Lagos ni jimbo la kwanza katika taifa hilo lenye majimbo 36 kuunda jopo na limetaka wananchi kuwasilisha malalamiko. Katika taarifa iliyotolewa na mamlaka za Nigeria imesema Rais Muhammadu Buhari anaunga mkono jopo hilo na ametoa wito wa amani na utulivu, akiwataka wa Nigeria kutochukiana. Rais Buhari amesema watu 69 wamekufa na wengine 51 kujeruhiwa katika ghasia hizo. Na waziri mkuu mpya wa Japan Yoshihide Suga amesema mapema leo kuwa Japan inalenga kumaliza kabisa utoaji wa gesi ya carbon kufikia mwaka 2050, ikiwa ni hotuba yake ya kwanza kuhusiana na sera wakati taifa hilo linapojitahidi kudhibiti uchumi wake licha ya janga la corona linaloendelea. Suga ameongeza kuwa kipaumbele chake ni kuimarisha uchumi wakati akijitahidi kuhakikisha kuwa uchafuzi wa mazingira umetokomezwa kabisa. Kiongozi huyo pia amesifu ushirikiano wa Japan na Marekani akisema kuwa ni muhimu katika kufungua soko huru kwenye eneo la Indo-Pacific ili kudhibiti utashi wa China.
Suga pia amesema kuwa Tokyo iko tayari kuwa mwenyeji wa michezo ya Olympic ya walemavu kama ishara kuwa watu wanaweza kuendelea na maisha yao ya kawaida licha ya janga linaloendelea kushuhudiwa la virusi vya korona. Na rais wa Belarus Alexander Lukashenko leo Jumatatu amepuuzia madai ya upinzani kuondoka madarakani, wakati vyombo vya habari vya ndani vikionyesha wafanyakazi wa viwandani na wanafunzi wanaandamana kama sehemu ya mgomo mkubwa. Shirika la habari la AFP linaripoti kuwa mitaa ya mji mkuu wa Minsk ilikuwa mitupu leo. Lukashenko amekataa kujiuzuru kufuatia shutuma za wizi wa kura Agosti 8 mwaka huu uliomuingiza tena madarakani na kusababisha maandamano yaliyozuka kwa mara nyingine Jumapili. Polisi walitumia magruneti wakati watu zaidi ya 100,000 wakiwa wamekusanyika Minsk na kwingineko. Wizara ya mambo ya ndani imesema polisi imewakamata watu 523 kote nchini kutokana na maandamano hayo. Katika taarifa yake, mtetezi wa haki za kiraia aliyekuwepo uhamishoni kutoka eneo jirani la Lithuania, Sviatlana Tsikhanouskaya, amesema kwa mara nyingine utawala wa Belarus umeonyesha kuwa ghasia ndio kitu pekee ilicho na uwezo nacho. Ghasia hizo za karibuni zinafuatiwa kwa karibu na nchi jirani ya Russia na serikali za Magharibi. Na wakati kampeni za uchaguzi nchini Tanzania zikiwa zinafikia ukingoni na wananchi wanajiandaa kupiga kura wiki hii, VOA inakuletea mwendelezo wa makala maalumu ya Sisi ni Watanzania, ambapo tunazungumza na wakazi wa nchi hiyo kujua yale wanayofikiria kuelekea katika uchaguzi huu. Hivi leo basi tunamwangalia Ruksana Abdul, mfanya biashara wa nguo jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Ruksana Abdul, ni CEO wa maduka ya Azizi House of Jeans yaliyokuwepo Dar es Salaam na Mwanza. Nadhani uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa umuhimu kwangu kwa sababu tunaenda kupata kiongozi ambaye atakuwa bora na atajali masilahi ya wananchi badala ya kujali masilahi yake, na atainua uchumi wa Tanzania. Kiongozi naye muhitaji ni kiongozi ambaye mwadilifu, mchapakazi, mwenye subira na ambaye atatupa flavor wafanyabiashara kama sisi, kutupunguzia kodi na kutupa kipaumbele, kwa sababu wafanyabiashara ni watu ambao tunaongeza pato la Tanzania. Kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, so sina chochote ambacho nahofia. Nahisi uchaguzi utafanyika wa haki na hakuna chochote ninachofia. Tutafanya kwa haki kwa sababu Watanzania tunapenda amani, kwa hiyo utakuwa uchaguzi wa amani kwetu. Tanzania ambayo nataka kuiona ni Tanzania ambayo tutadumisha amani yetu, tutakuwa tuna kiongozi ambayo atajali wananchi bila kujali rangi na ukabila na demokrasia. Na natamani kuona Tanzania ambayo itainua uchumi wake. Kitu ambacho nakipenda kuhusu Tanzania ni amani. Nchi yetu ni ya amani, pia watu wana upendo. Na kitu ambacho sikipendi kuhusu Tanzania, sipendi hii amani yetu tuje tuivuruge.
Dereva mahiri wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton anaamini kwamba anaweza kuweka rekodi kubwa zaidi ya nguli wa zamani wa mashindano hayo Michael Schumacher baada ya kushinda mbio za Portuguese Grand Prix. Dereva huyo Mwingereza kwa ushindi huo ameshavunja rekodi moja na sasa anafukuzia kuivunja ile ya ubingwa mara 7 wa dunia inayoshikiliwa na Schumacher kwa sasa. Hamilton alishinda mbio licha ya kushindwa kuongoza katika raundi ya kwanza, lakini alifanikiwa kuongeza kasi na kumshinda dereva kutoka timu moja na yeye ya Mercedes, Valtteri Bottas. Kwa sasa Hamilton anaongoza kwa pointi 77 kuelekea katika ubingwa wa dunia. Kama atafanikiwa kuandikisha pointi 78 baada ya mashindano ya Turkish Grand Prix ambayo yatafanyika baadaye, atapata ubingwa wa 7 wa dunia na kuwa sawa na nguli Schumacher.
Timu ya baseball ya ligi ya Marekani ya Los Angeles Dodgers inakaribia kupata ubingwa wake wa kwanza toka mwaka 1988. Kwa sasa Dodgers inaongoza fainali hiyo ikiwa na michezo mitatu dhidi ya miwili ya Tampa Bay Rays na itajihakikishia ushindi endapo itafanikiwa kushinda mchezo mmoja zaidi ili kupata ubingwa wa World Series. Kiungo wa timu ya Real Madrid Isco anamlalamikia kocha wake Zinedine Zidane akidai kutompatia nafasi ya kucheza. Kiungo huyo wa Uhispania hakucheza katika michezo miwili iliyopita muhimu, ukiwemo ule wa ushindi wa goli 3-1 dhidi ya mahasimu wao Barcelona na mchezo wa klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Shakhtar Donetsk. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 28 amecheza michezo michache katika msimu huu, akicheza michezo minne baada ya kuumia kifundo chake cha mguu. Hali hiyo imemfanya mchezaji huyo kutokuwa na furaha ndani ya klabu hiyo na kuongeza kusema kwamba hata Zidane pia humtoa dakika za 50, 60 au wakati mwingine muda wa mapumziko. Katika mwaka wake wa saba ndani ya Real Madrid, Isco amekuwa ndani na nje ya timu ya kwanza na hajacheza mechi mfululizo katika miaka mitatu sasa. Inaelezwa kwamba amekuwa akikosolewa kuhusiana na mchezaji huyo kutotimiza majukumu yake ya kukaba anapocheza, majukumu aliyopewa na kocha wake Zinedine Zidane Zizou. Mchezaji wa tenisi Alexander Zverev ameshinda mashindano ya ATP jana Jumapili kwa kumfunga Diego Schwartzman katika mashindano ya Cologne, Ujerumani. Zverev amemfunga Diego kwa seti 6-2 na 6-1 na kujiandikishia ushindi wake wa 13 na kuongeza rekodi ikiwemo ile ya kuingia fainali ya mashindano ya US Open mara tatu na kujiandikishia makombe mfululizo ya Washington na Montreal Agosti 2017 pamoja na mashindano ya Munich na Madrid mwezi Mei. Mashindano hayo yalikuwa katika eneo moja na yaliongezwa baadaye wakati wa janga la virusi vya korona. Mchezaji huyo kutoka Ujerumani alimfunga Felix Auger Aliassime na kujiandikishia taji lake la 12. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo kwa hakika ndio zinakamilisha kipindi chetu cha Duniani Leo siku ya leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea makala leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe, lakini vilevile nakusihi tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna matangazo mengine. Siku ya leo basi nakuacha na ujumbe huu, ikiwa wewe ni Mtanzania usiache kupiga kura siku ya Jumatano. Siku mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.